Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Haya, nakata utepe. Makofi, makofi, makofi matatu, makofi. Asante sana, asante sana, asante sana mgeni mheshimiwa, asante sana, asante sana. Piga picha, muendelee. Asante sana, asante. Karibuni. Wakati mgeni anaendelea kuzindua pale, naomba niendelee kuwatajia ruti yetu tutakapoanza leo. Sasa nataka kutaja ruti tutakavyokwenda, naomba mnisikilize. Asante, nataja ruti, naomba nitaje ruti ambayo tutapita ili sasa tuanze mwendo wetu. Tunatoka hapa ruti namba 1 kutoka Luther House, tunapita Sokoine Drive hapa, alafu tunaenda Ohio, tunapandisha juu hapa Kivukoni, alafu tunaenda Maktaba.
Ni furaha yangu kusema machache kuhusu tukio hili ambayo liko mbele yetu siku ya leo la uzinduzi wa Maendeleo Bank Marathon. Ninaamini kuwa kila mtu aliyepo hapa ana furaha kubwa kuhusu siku ya leo. Kwa afya ya mwili, michezo ni sehemu muhimu ya maisha. Michezo inatufundisha kufanya kazi kwa bidii na kusogeza kufikia viwango vipya. Hufundisha nidhamu, heshima, urafiki, uongozi, ukakamavu, kazi ya pamoja na kushinda matatizo mengi. Ni sehemu muhimu ya ukuaji na maendeleo ya mwanadamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki imetimiza miaka 10 toka kuanzisha kwake mwaka 2013, na ningependa kwa ufupi sana niweze kuelezea mafanikio machache ambayo benki imeyapitia katika kipindi cha miaka 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, benki imefikisha jumla ya mali za shilingi bilioni 114 na imefikisha amana za shilingi bilioni 81. Imetoa mikopo kwa wateja mbalimbali, sasa hivi iko mikononi mwa wateja zaidi ya shilingi bilioni 66, lakini mikopo ambayo tumetoa na kurudisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni zaidi ya shilingi bilioni 400, na benki imeweza kupata wateja zaidi ya 65,000 mpaka sasa hivi. Tuna matawi 4 na tawi la 5 itafunguliwa mwezi wa 9 kule Mbagala. Na benki pia kukumbatia au kuenenda na teknolojia, tuna huduma za wakala ambao tuna zaidi ya wakala 1400 ambao wanatoa huduma sehemu mbalimbali hapa nchini ikiwemo Zanzibar na mikoa mingine 10. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kwamba benki ina matawi 4, lakini pia tumejiunga na huduma za Umoja Switch ambazo kuna ATM zaidi ya 280 nchi nzima, ambapo mteja wa Maendeleo Bank ana uwezo wa kupata huduma hizo pasipo shida yoyote. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, benki hii pia imechangia ajira kwa Watanzania mbalimbali, ukizingatia kwamba benki ilianza na watumishi 13 na sasa tuna watumishi 114. Na pia kabla ya mwaka huu kuisha, benki inatarajia kuanza huduma ya internet banking, huduma ya kimtandao ambayo tayari tunafanya uwekaji wa miundombinu na tunaamini kufika mwisho wa mwezi huu wa 8 itaanza kufanya kazi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zaidi ya kutoa huduma za kifedha, benki imeamua kuchukua hatua ya kukabiliana na changamoto za afya ya mtoto kupitia ushirikishwaji wa jamii. Hivyo katika kusherehekea miaka 10 tumeandaa mbio za hisani zenye kauli mbiu hatua ya faraja. Mbio hizi zina dhumuni la kuhamasisha Watanzania na watu mbalimbali kukusanya jumla shilingi milioni 200 zitakazotumika kusaidia vituo viwili vyenye uhitaji maalum. Cha kwanza, kununua vifaa maalum kwa ajili ya watoto wanaozaliwa kabla muda, yani watoto njiti, kwa utaalamu vinaitwa Infant Radiant Warmers, katika hospitali ya rufaa ya kanda ya KCMC iliyopo mkoani Kilimanjaro. Na pili, kusaidia ukarabati wa majengo ya kituo cha watoto wenye kuzaliwa na changamoto ya akili, Kiswahili wanaita usonji, kilichopo Mtoni Kurasini hapa Dar es Salaam. Kituo hiki kinaendeshwa na Kanisa Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani kwa kushirikiana na serikali, na ni kituo ambacho kimeanzishwa zaidi ya miaka 40 iliyopita na kinatunza watoto kutoka sehemu mbalimbali ya nchi ikiwemo Zanzibar. Mbio zinatarajia kufanyika tarehe 2 mwezi wa 9 hapa Dar es Salaam na zitaanzia viwanja vya Farasi, Masaki au Green Park, ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Mbunge ndiye atakuwa mgeni rasmi. Ili kushiriki, tunawakaribisha wananchi kwa kununua marathon kits Kwa gharama ya shilingi 35,000 ambapo utapata kifurushi chenye t-shirts, begi na vifaa mbalimbali. Lakini pia unaweza kununua tracksuits ambayo ni shilingi 120,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna pekee nipende kuwashukuru wafadhili wetu wanaowawezesha kufanikisha mbio hizi, nikiwataja baadhi wakiongozwa na Sanlam Insurance na Metro Insurance Alliance, Jubilee, Hill Group, Upendo Media, Clouds FM, Kairuki Hospital, pamoja na wengine wengi ambao kwa ujumla wao wameweka kuunganika pamoja kushiriki katika kufanikisha jambo hili muhimu.
Siku ya leo sio siku ya maneno, siku ya maneno ni siku ya tarehe 9. Siku ya leo ni siku ya kuhamasisha kuanza upatikanaji wa shilingi zaidi ya milioni 200. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa dhamira ya benki kama taasisi ya kuona namna gani wanaweza wakawaita wadau wakawashirikisha wadau wengine kwenye lengo ambao au dhamira ambayo wao wanayo. Hivyo namshukuru Mungu sana kwa afya yangu pamoja na ninyi wenzangu. Lakini sambamba na hilo, naomba nitumie nafasi hii, ndugu mtendaji mkuu Mwangalaba, kwa mwaliko ambao mmeupeleka kwa mkuu wetu wa mkoa ndugu yetu Albert John Chalamila ambaye alipaswa kushiriki pamoja nanyi leo hii, lakini kulingana na majukumu akaomba nimwakilishe. Na uwakilishi huu kwa sababu ya majukumu pia, ninaomba nitumie hii nafasi kuomba radhi sana kwa kuchelewa, kwa sababu nilikuwa na jambo jingine maeneo ya Vingunguti na Mnyamani, lakini nikaona namna ya kulikimbiza haraka haraka na kuweza kuwahi. Hivyo baada ya kuridhia, naomba nitumie nafasi hii sasa niseme machache kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, la kwanza naomba kutumia nafasi kushukuru, anakushukuru mwenyekiti wa bodi na bodi yako kwa kuona yeye anafaa kuwa mgeni rasmi. Anasema Maendeleo Benki mnao wadau wengi, mngeweza kuwaalika kuwa wageni rasmi, na wako wageni ambao mngeweza kuwaalika, hiyo milioni 200 angeweza kuitoa mwenyewe, lakini anathamini heshima ambayo mmempatia kuwa mgeni rasmi. Lakini sambamba na hilo, anaomba niwaleteeni salamu za kiongozi wetu mkuu kwamba kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya kwenye nchi hii na hususan katika jiji hili la Dar es Salaam, mnafanya kazi kubwa sana, na leo hii mnapokwenda kufanya, mnafanya makubwa zaidi kuliko yale ambayo mliyaweka kama dhamira ya benki. Mnaendelea kufanya kazi kubwa kama benki kwa kutoa ajira, kutoa mikopo, lakini kutoa fursa mbalimbali. Lakini sasa mnaanza kujikita kwenye eneo la afya, lakini na kuangalia maisha ya watoto ambao mnaenda kujikita kwa watoto njiti. Miaka ya zamani watoto hao walikuwa hawapati nafasi ya kuendelea kuwa hai, lakini nyinyi mnaona namna gani mnaweza kwenda kununua vifaa ambao vifaa hivi ni vya gharama kwa ajili ya watoto hao, sambamba na ukarabati ya watoto maalum au watoto wenye usonji. Hivyo anatumia nafasi hii mkuu wa mkoa kwa dhamira ambayo kama benki mmeamua kuifanya. Anasema mara zote benki zina malengo ya kutafuta faida. Ni mara chache kuona benki ikimfikiria mtu, lakini benki yenu, Benki ya Maendeleo, imekuwa ni benki kubwa ambayo inafikiria watu. Hivyo anakuja na kutoa pongezi na shukrani kwa taasisi, maana yake kanisa, kwa uanzishwaji wa benki na kuisimamia malengo ya benki. Hivyo anasema, na bahati nzuri katibu mkuu yuko hapa, naomba nipelekee shukrani na pongezi za serikali kwa askofu wetu Dr. Malasusa kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Na anasema sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja na benki ya Maendeleo mahala popote, saa yoyote, nyinyi tualikeni na sisi tutaendelea kushiriki. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu serikali ndio mdau mkubwa wa vyanzo vya fedha kutoka, hivyo msisite mahala ambapo Maendeleo Benki inaweza kushirikiana na serikali kwenye akaunti mbalimbali za halmashauri na taasisi nyingine, msisite kuja kushirikiana na serikali. Pongezi na shukrani zingine ni namna gani ambavyo mmeendelea kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la wafanyabiashara ndogo ndogo. Anawapongeza na kuwashukuru, na mimi ni shahidi. Wakati wa semina yao mlitoa semina nzuri kwenye mikopo ambayo Mmeendelea kuitoa kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa pale Kariakoo, kwa maana kwenye jiji letu la Dar es Salaam, wafanyabiashara ndogo ndogo machinga wako zaidi ya 10,000. Sasa kama utafungua akaunti kwa wafanyabiashara 10,000, maana yake unaenda kusaidia kama kila mfanyabiashara mmoja akawa na watu watatu, maana yake mnakaribia watu 30,000 mnaenda kusaidia maisha yao. Lakini leo hii kama benki ya Maendeleo Bank mnaenda kufanya mambo makubwa, kwa sababu mnaenda kuwasaidia wafanyabiashara hawa kuwa na maeneo yao ya makazi. Mmeenda kutafuta maeneo ambayo wanapewa leo hii viwanja. Mkuu wa mkoa anasema asanteni kwa yote ambayo mnaendelea kuyafanya. Lakini kwenye hili la leo, mimi naomba nitumie nafasi hii kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuwapongeza na kuwashukuru sana. Mnafanya matembezi ya kushirikisha wadau mbalimbali, lakini lengo la matembezi hayo ni kuchangia fedha ya shilingi milioni 200. Lakini mmesema kwenye uchangiaji wa milioni 200 kuna mauzo ya t-shirt, lakini pia kuna mauzo ya tracksuit. Sasa mimi naomba Dasi ataweza sasa, yeye atatafuta namna ili aweze kupata t-shirt. Tuanze, si ndio tunaanza bwana? Yeye Dasi aweze akapungua zisizopungua 10, kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa maana sisi tutachukua hiyo package ya t-shirt na hizo mezake kama ni medali nini, lakini kwa watu 10 katika ofisi yetu ili tufikie lengo, kwa sababu leo hii hatutembei tu kwa ajili ya afya yetu, lakini tunatembea kufikia malengo. Niwaombeni washirika wote ambao mpo, tutashiriki kwa siku hii ya leo kuanzisha haya matembezi. Matembezi haya hayaishii kilomita 6 tunayokwenda kuyafanya leo. Matembezi haya yanakwenda kuishia kupata zaidi ya milioni 200 ili kuweza kupata vitanda na vifaa tiba na ukarabati wa majengo ambayo tumedhamiria. Tukishafikia pale ndipo tutakaposema zile kilomita ambazo tulikuwa tunataka kutembea tumefikiwa. Lakini tukienda kwa kufikiria tunaenda baada ya daraja, tukifika pale tukishamaliza, tukienda viwanja vya farasi ndio tumefikia mwisho, tutakuwa tunajidanganya. Maana yake hatujaenda na dhamira ya bodi. Ili kwenda na dhamira ya bodi, kila mmoja atakapokuwa anatembea afikirie tunatafuta milioni 200, tunatafuta fedha kwa ajili ya kumsaidia mtoto mwenye usonji aweze kujengewa ukuta, aweze kuboreshewa madarasa, aweze kutengenezewa vitanda. Maana yake ni kwamba hata kama una mashuka mazuri yapeleke, una ndoo za rangi peleka, una utofali peleka, una saruji peleka. Fedha hizi zote zitakwenda kufikisha kilomita hizi za kutembea kuwasaidia watu hawa. Lakini sambamba na hiyo, tunatafuta vitanda na vifaa tiba kwa ajili ya kituo chetu cha KCMC pale ambacho kinafanya kazi kubwa. Kituo kile hakihudumii watu wa Kilimanjaro peke yake, kituo kile kinahudumia kanda, kwa maana yake ni kituo cha rufaa. Maana yake wakina mama wajawazito maeneo yote katika kanda ile wanapopata matatizo wanakwenda pale. Hivyo tuwafikirie wale watoto njiti namna gani wanaweza kukua. Hivi ndizo kilomita ambazo mimi na wewe leo hii tunakwenda kuzitembea. Basi sina mengi ya kusema, mengi yangu ni kupata hizo pesa, ni kupata hizo milioni 200. Lakini nikushukuru, unao wadau wengi sana hapa, nimewaona. Itakapofika mahala pa kukamuana na wadau, basi tutaendelea kushirikiana, tuone namna gani wadau wanaweza kutoa yale yote ambayo yanawezekana. Na mimi nikuhakikishie, madam tunakwenda na hiki kituo kingine kiko maeneo ya kwetu ambacho profesa yupo, tutaendelea kuona namna gani tunashikana mkono ili lile lengo la kanisa, lakini lengo la Maendeleo Benki liweze kufikiwa. Baada ya kusema hayo, niwashukuruni tena kwa nafasi ambayo mmempatia mkuu wetu wa mkoa, na amesema kilomita hizi nitakazotembea sio za kwake, hizi zangu. Yeye atakuja kuzitembea za kwake, na bahati nzuri tarehe 2 waziri mkuu atakuwepo, na yeye mkuu wa mkoa atakuwepo, na sisi wakuu wa wilaya tutakuwepo kuunga mkono kwa sababu ya kazi hii mnayofanya. Lakini anasema amefarijika sana na kauli mbiu yenu ya matembezi haya ya hatua za faraja. Maana yake anaamini na yeye kwa kudra za Mwenyezi Mungu, kila hatua tutakayopata itatupa faraja ya malengo yetu ambayo tunataka kwenda kuyafikia. Baada ya kusema hayo, na washukuruni tena, niko tayari kwa kuanzisha matembezi na yafungua rasmi matembezi haya ya faraja. Asanteni sana.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.